Kwa wewe dansa unayesema singeli au kudansi una dansi muziki yako mengine, mimi nakushauri dansi singeli. Singeli inalipa. Hapa nipo na dansa aliyepanda ndege kwenda kudansi huu muziki wetu wa singeli. Bwana, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Ile ile shehe wangu.
Vibe la huku leo umelionaje?
Da, vibe nzuri kwa mwenyewe nimefurahi kwamba isiwe kila siku sisi ambao tunaenda maulaya kwa kuonyesha tu singeli, kwamba vijana mtaani nao watoto wengine wapo kuonyesha vipaji vyao, kwamba sio kila siku ni sisi.
Kwa yule dansa ambaye anajiogopa, anaogopa kudansi huu muziki wa singeli, akiona akibaki na nadharia kwamba ni muziki wa kihuni, unamwambia nini?
Kwanza la kwanza mimi napenda kumshauri kama alikuwa anacheza mapiano ayapunguze kwanza, acheze singeli. Singeli ndio ambao mziki namba moja barani Ulaya. Ukipigwa tu wao wenyewe wajui kucheza wanachezaje. Mimi nimeanza kwenda Ulaya toka 2015 mpaka sasa hivi na hakuna dansa yoyote Tanzania hii kwenda Ulaya zaidi yangu mimi. Yaani mimi ndio kama nakuja kwa inspire tu watu wengine. Lini ndio tunavyoongea mimi hapa, wenzangu wengine wako Ufaransa huko.
Nipo na dada mzuri hapa. Yeye singeli ndio kila kitu kwake. Mambo vipi?
Poa poa. Nzima.
Unamwambia nini mdada ambaye yupo kitaani anaogopa kudansi muziki wa singeli akijulikana atasemekana kuwa muuni?
Ah, mimi namwambia asiogope. Kwanza kudansi ni raha, alafu pili ni mazoezi tosha. Kwa hiyo ukija hivi kujumuika na wenzako unafurahi, hata stress zingine unazipunguza.
Hivi vibe unaliona hapo sione linatokea wapi, ni huku huku kitaani kwetu, yaani ni mtaani kwako hapo hapo. Nipo na mmoja wapo wa washiriki wa Afro Mob, atakufafanulia kwa uzuri zaidi ili vibe lote la hapa. Mambo vipi?
Fresh magaa.
Kama kawaida.
Fresh.
Wanakuita nani mwanangu?
Luje dancer, Luje dancer.
Kuna watu hapo mtaani bado mpaka sasa hivi dansa, lakini bado wanajiogopa. Hebu neno moja kwake kwanza.
Da, kwanza naonea huruma sana kwa sababu sio wakati tena wa kukaa nyumbani na kujiogopa, afu mtu na kipaji. Sio wakati sahihi kabisa kukaa nyumbani. Kwa hiyo nashauri kama kweli wana kipaji na wanajua wanachokifanya, wanajua kitu ambacho wao baadaye wakifanya kitaingizia hela na manufaa mengine, lazima nao pia wafanye kitu ambacho baadaye kitakuja kusaidia.
Neno moja kwa yule dansa ambaye anaona kudansi mziki wa singeli ni kwamba uhuni au ni kitu kibaya.
Huwezi kusema uuni kwa sababu mpaka mwenyewe mheshimiwa mwenyewe rais mwenyewe anakubali. Wasemaje uuni? Uuni muziki ambao unajulikana watu kila siku wasafiri wanapanda ndege wanaenda nje kupitia muziki huo wa singeli. Wasemaje muziki uuni?
Mambo.
Poa.
Vibe yako mpaka umepita na mheshimiwa.
Kawaida.
Unamwambia nini mdada anayeogopa kudansi mziki wa singeli akijua ni uhuni?
Yaani huyu ana shida sana. Yaani muziki wa singeli yaani kama kitu ambacho yaani kipo sana. Yaani sio uhuni.